Hii ni taarifa maalum. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili mjini Songea kuanza ziara ya kikazi mkoani Ruvuma itakayodumu kwa siku 6. Ziara hiyo imeanzia katika kazi ya kufunga tamasha la tatu la kitamaduni la taifa. Tamasha la tatu la utamaduni la kitaifa lilifanyika wilayani Songea mkoani Ruvuma kuanzia Septemba 20 hadi 23 mwaka huu. Tamasha hilo lina madhumuni ya kuendeleza, kuenzi na kulinda tamaduni na mila za nchi pamoja na kufungua fursa za kiuchumi kwa Watanzania kupitia kazi za sanaa na utamaduni. Rais Samia alisema katika hotuba yake kuwa kutokana na umuhimu wa utamaduni, serikali imeamua kuyatumia matamasha hayo kudumisha utamaduni, mila na desturi, na inafanya hivyo kwa sababu utamaduni wa Tanzania umefungamanishwa na misingi thabiti ya umoja, mshikamano, upendo, amani na utulivu vilivyorithiwa kutoka kwa waasisi wa taifa hili.
Nimepata heshima hii ya kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha tamasha la utamaduni. Kutokana na umuhimu wa utamaduni, serikali yetu imeamua kuyatumia matamasha haya kudumisha utamaduni, mila na desturi zetu. Tunafanya hivi kwa sababu kwetu sisi wa Tanzania utamaduni wetu umefunganishwa na misingi thabiti tuliyoirithi kutoka kwa mababu, mabibi na waasisi wa taifa letu. Misingi hiyo ni umoja, mshikamano, upendo, amani na utulivu ambayo tunaendelea kujivunia nayo. Dhamira yetu ni kuhakikisha kuwa kadri tunavyopiga hatua za kimaendeleo, hatua hizo ziendane na kudumisha misingi ya tamaduni, mila na desturi zetu. Ni kwa msingi huo huo, tarehe 8 Septemba mwaka juzi 2021, nikiwa mkoani Mwanza kwenye tamasha la Bulabo, nilielekeza matamasha ya utamaduni kufanyika kwa mzunguko kila mkoa ili kutoa fursa kwa Watanzania na watu kutoka nje kujionea tamaduni, mila na desturi mbalimbali za Watanzania. Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza hili. Lakini pia nakupongeza na nafarijika kwamba kazi yangu ya kwanza ninayoifanya katika mkoa wa Ruvuma ni kushiriki kilele cha tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni hapa Songea, tamasha ambalo limefunganishwa na tamasha la Majimaji Serebuka. Kwa hiyo nakupongeza sana, nami nashukuru sana na nawapongeza Wanasongea wote. Nimeambiwa hapa kwamba kuna vikundi zaidi ya 20 vilivyoshiriki tamasha hili, na la faraja zaidi na linalotia moyo, tamasha hili linadumisha muungano kwa kualika vikundi kutoka upande wa pili wa muungano. Nimeona kikundi kutoka Zanzibar kilichokuwa kikicheza, lakini imani yangu kwamba maneno yaliyosemwa hamkufahamu. Niliyefahamu ni mimi Makunduchi mwenzao peke yangu, lakini wengine hamkufahamu, na nilikuwa namtafsiria Mheshimiwa Ndumbaro hapa wanasema kitu gani. Kwa ujumla, wanawashukuru kwa kualika kuja hapa, na wale wote ni mara yao ya kwanza kuvuka maji kufika hapa, kwa hiyo wanawashukuru sana. Ndugu Wanaruvuma na Watanzania wenzangu, mwaka 1962 Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akihutubia Bunge la Taifa alisema maneno yafuatayo na naomba kunukuu. Alisema, katika madhambi yote yaliyofanywa na ukoloni hakuna dhambi kubwa zaidi kuzidi jitihada iliyofanywa kutufanya tuamini kuwa hatukuwa na mambo yetu ya sanaa ya kiasili, au kwamba kama yalikuwepo yalikuwa ni mambo ya kishenzi yanayofaa kutufanya tuone haya au tuone aibu na sio kutufanya tuone fahari. Haya ni maneno aliyosema Mwalimu Nyerere na nimemaliza kunukuu. Maneno haya yaliyotamkwa miongo 6 iliyopita bado yana mantiki hata sasa. Ndio maana serikali yetu tunafanyia kazi maneno hayo kwa vitendo kupitia uamuzi wa kuwa na matamasha ya utamaduni kama hili ambalo kilele chake ni leo. Tamasha hili ni kielelezo cha namna tunavyothamini na kuenzi tamaduni zetu. Mkusanyiko huu pia ni kielelezo cha uhai wa utamaduni wetu, kwani tumekusanyika Watanzania kutoka kila pembe ya nchi yetu.
Na wazee wetu na sisi tunaifurahia, ila yatupasa tuilinde, tuienzi na kuiendeleza, na ndicho tunachokifanya.
Katika hotuba hiyo alizungumzia pia lugha adhimu ya Kiswahili, mmomonyoko wa maadili na kuagiza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na taasisi na wadau mbalimbali kulifanyia kazi swala hilo na kuja na mapendekezo ya namna bora ya kulishughulikia. Kwa upande wake, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amesema katika kuenzi na kuendeleza utamaduni wa nchi wametumia falsafa ya 4R ambayo Rais Samia ndiye mwanzilishi wake. Vilevile alimshukuru Rais Samia kwa kulifanya Kiswahili kuwe kitambulike kimataifa, ikiwemo katika Umoja wa Mataifa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni. Akiwa katika ziara ya siku 6 mkoani Ruvuma, Rais Samia atazungumza na wananchi katika mikutano mbalimbali, kufungua miradi ya maendeleo na kuweka mawe ya msingi. Pia atazindua barabara ambayo mtangulizi wake hayati Joseph Magufuli aliweka jiwe la msingi inayotoka Mbamba Bay hadi Mbinga kwa kiwango cha lami. Akiwa wilaya ya Namtumbo, anatarajiwa pia kuzindua mashine ya kusafisha ufuta katika ghala la chama cha skimu za wakulima wa mpunga Namtumbo na Pakos na kuzindua shule ya sekondari ya wasichana inayoitwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ni ya mchepuo wa sayansi na sanaa katika wilaya ya Namtumbo iliyojengwa kwa shilingi bilioni 4.4 kutoka fedha za serikali kuu. Pia rais atafungua soko la madini Tunduru lenye thamani ya shilingi bilioni 1.19.